Tunashukuru kwa mwitikio mzuri. Mkoa wa Mwanza umekuwa na mwitikio mzuri, wananchi wameitikia. Isipokuwa sasa kuna wengine ambao wanapoitikia kuna wengine tunakutana nao wamevaa maski barabara, aumwe barabarani. Nafikiri Wizara ya Afya imeshalitolea ufafanuzi swala la uvaaji wa maski kwamba ni yule mtu ambaye anaumwa au kama unamhudumia mgonjwa ndio uweze kuvaa maski kwa kujikinga, na maski zina muda wake wa kuvaliwa kama ufafanuzi ulivyotolewa na wizara. Lakini tushukuru kwa jinsi mwitikio unavyoendelea. Ndugu wanahabari, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana kueneza kuelimisha jamii juu ya ugonjwa huu wa corona. Tangu tulipopata tahadhari kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kama mkoa tumejipanga kuendelea kutoa elimu, kuelimisha wananchi hususan swala zima la usafi na unawaji wa mikono katika maeneo mbalimbali ya huduma za jamii. Tumefanya vikao mbalimbali vya mkoa, kikiwemo kikao cha RCC, kikao cha kamati ya huduma ya afya ya msingi na mkoa, kikiwa na wadau mbalimbali kutoka ngazi ya halmashauri na mkoa. Vile vile tumeendelea kutoa elimu kwa watumishi wetu, hasa wale ambao ili waweze kuchukua tahadhari na kuwashuku wale wagonjwa wenye dalili ili tuweze kuchukua hatua zaidi za kitaalamu. Mpaka sasa tumeshafanya maandalizi ya vituo takriban 11 kwa ajili ya kuwapokea wale ambao wameshukiwa, lakini vile vile tumeandaa kituo chetu cha Buswelu. Tumeshapata vifaa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tayari kwa ambavyo vitasaidia kuwahudumia wagonjwa iwapo watajitokeza. Kwa hiyo sasa hivi kikubwa kwa wananchi ni kuendelea kuchukua tahadhari hasa za usafi kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka, lakini vile vile kwa kutumia hizi sanitizer wale ambao watakuwa na uwezo nao. Kikubwa kwamba ni kabla ya kutoa huduma na baada ya kutoa hizi huduma zetu za kijamii, tunawe mikono, tuepukane kugusana, tuepukane kupiga chafya ambazo sio za kiafya. Tunaendelea kushauri kupiga chafya, funika mdomo wako kwa sehemu ya mkono ya kiwiko. Kama una handkerchief, endelea kutumia handkerchief, lakini hizo handkerchief zinazotumika ziweze kufuliwa, sababu zikitumika zikitumika kama kinga bila kufuliwa zitaendelea kueneza ugonjwa huu. Tuna ziara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunazungukia vile vituo ambavyo tunafikiri vinaweza kuwa hatarishi kwa maambukizi ili kuendelea kutoa elimu juu ya tahadhari.
Wote lazima wanao wote. Kila mtu ananao bana. Kwani kuna mtu anamshikia mwenzie maambukizi? Kila mtu maambukizi ni ya kwake mwenyewe. Kila mtu ananao.
Tutaweka step, tumezitengeneza jana.
Kuna mtu fulani hapa sasa.
Kwa wale warefu hapo ndo hasara ya urefu.